Pointi ya nne, Mungu aliye hai ni sifa ya Mungu inayoonyesha kwamba yeye ni mwenye huruma. Mungu aliye hai ni sifa ya Mungu inayoonyesha kwamba yeye ni mwenye huruma na anayeweza kuingilia kati maisha yetu, anayeweza kuingilia kati maisha yetu na kubadilisha misiba, changamoto, vikwazo au hali zozote mbaya tulizomo, anaweza kubadilisha kwa sababu yeye ni Mungu aliye hai. Ninaloliamini mimi, sijajua ufahamu wako wa kiroho ukoje. Ninaloliamini mimi ni kwamba wakati naongozwa kuandaa ujumbe huu juzi jana, nikawa najifunza kwamba kumbe hata namna ya maombi yangu yanapata gia nyingine ya kuomba, yanapata pawa nyingine, nguvu nyingine ya maombi. Bwana asifiwe.
Amina.
Angalia kitabu cha Injili ya Luka, Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi ule wa 17. Anasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mamaye. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Kuingilia kati, huruma, huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaposomaga hii habari mimi ninamwona Yesu akijaa huruma, anakutana na huyu mama ambaye Biblia inasema alikuwa kwanza ni mjane, amen, amefiwa na mumewe, alafu mtoto wake kijana huyu ni wa peke yake, hana tena kijana mwingine, hana tena mtoto mwingine. Kwa lugha nyingine, hana tumaini lingine lolote. Kama ni tumaini lilikuwa kwa huyu mtoto, kwamba yumkini akimaliza chuo huyu mtoto atanisaidia, yumkini akisoma hapa atanisaidia, yumkini ikiwa hivi na vile huyu mtoto atanifanya nitoboe. Alikuwa mume amefariki na hana tumaini lingine, tumaini lake kwa kijana. Kijana huyo amekufa. Watu wanabeba jeneza, wametoka nje ya lango la mji, wanaenda kuzika. Yesu naye anatoka kwenye shughuli zake za huduma. Alikuwa ametokea Kapernaum, anaenda akafika mji wa Naini. Baada ya huduma ya Kapernaum anazunguka, akasema ngoja twende Naini. Anakwenda Naini, kwenye ule mji, kwenye lango anakutana na watu wamebeba jeneza. Jeneza, kuna mama mmoja pale analia sana. Anaangalia, kuna mama mmoja anahuzunika sana, anaugulia kwa machungu. Kumbe huyo mama ni mjane. Inawezekana mtumishi wa Mungu umelia sana, inawezekana umehangaika sana, inawezekana umestruggle sana, inawezekana umepambana sana, hujakutana na Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Inawezekana umehangaika kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana umehangaika kwa ajili hata ya shughuli zako. Inawezekana umehangaika kwa ajili ya mradi wako. Inawezekana umehangaika kwa ajili ya afya yako. Hujakutana na Mungu aliye hai. Wamebeba jeneza. Huyu mama ambaye mume wake hayupo, bora angekuwa hapo angesema tutapata mtoto mwingine yumkini. Lakini hayupo leo. Mume hayupo, mtoto kafa, kijana huyu kafa. Yesu anakutana naye, anamwambia usilie. Usilie.
Amen.
Usilie hata leo usilie, mtumishi wa Mungu ambaye ndani yako kuna machozi.
Amina.
Inawezekana ndani yako kuna machozi. Kama sio ulioko hapa kanisani, wewe ulioko huko online unayetufuatilia kwenye YouTube, inawezekana yuko mtu analia machozi. Nikwambie usilie.
Amen.
Yuko Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yesu analiendea jeneza, analifuata jeneza, analikaribia jeneza, analigusa, analigusa jeneza. Mimi wakati nasoma ile andiko, ninapoangalia ule msafara ukienda kuzika, Yesu alipoligusa jeneza, hawa watu wanasema wakasimama. Ninachokiona mimi, msafara ulisimamishwa. Msafara wa kwenda kuzika ulisimamishwa. Yesu alikuwa kama traffic anayesimamisha gari. Ninamwona Yesu akisimamisha mazishi. Alisimamisha mazishi ya huyu mtu. Anaweza kusimamisha mambo yote mabaya juu ya maisha yako. Kama alisimamisha msiba, alisimamisha usizikwe, Yesu aliye hai anaweza kusimamisha. Huyu mtu alikuwa amekufa, lakini Yesu akaja akasimamisha, wakasimama. Aliingilia kati mazishi hayakufanyika. Aliingilia kati msiba ukapotea. Alimwambia mama usilie kwa sababu yuko Yesu anayeingilia kati. Hata leo anaweza kuingilia kati, mtumishi wa Bwana. Hata mchana leo anaweza kuingilia kati maisha yako. Mradi tu mjue kwamba unaye Mungu aliye hai. Mungu unayemtumikia yuko hai. Anaweza kusimamisha mambo mabaya juu ya familia yako. Anaweza kusimamisha hata mambo mabaya juu ya watoto wako. Anaweza kusimamisha mambo mabaya juu ya mwili wako. Anaweza kusimamisha, akanyosha mkono akasema stop, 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 na kweli vika stop, vikanyamaza. Hawa walisimama. Haleluya! Huyo ni Mungu aliye hai. Huyo ni Mungu aliye hai ambaye tunamtumikia. Yeye anaweza kuingilia kati akasimamisha mambo yote mabaya, akasimamisha mambo yasiyopendeza, akayasimamisha asiendelee kuwepo. Maana alisimamisha majeneza ya kwenda kuzikwa, na yule mama akapewa mtoto wake tena. Maanake mazingira ya huzuni yalibadilika, yakaja mazingira ya furaha, yakaja mazingira ya baraka, yakaja mazingira ya faraja, yakaja tena shangwe. Tumaini lililopotea, tumaini likarudi tena, tumaini lililopotea likaonekana tena. Na leo hii yuko Bwana anayerudisha matumaini yaliyopotea. Yuko Bwana aliye hai anarudisha matumaini yaliyopotea. Haijalishi tumaini la afya yako limepotea, lakini Bwana anaweza kurudisha, anarudisha tumaini lililopotea. Huyu ni Mungu aliye hai. Ukimjua kwamba ni Mungu aliye hai, anaingilia kati na kurudisha matumaini yaliyopotea. Ni tumaini gani umekata tamaa? Umekata tamaa wapi? Umepoteza tumaini wapi? Yuko Bwana anayerejesha matumaini yaliyopotea. Yeye ni Mungu aliye hai anayeshughulika na maisha ya watu. Yeye ni Mungu aliye hai. Nilisema sifa ya Mungu aliye hai ni sifa inayomfanya Mungu ashughulike na maisha ya watu kama wewe na mimi leo. Simama kwa miguu yako.